Karibu sana KingoFarm. Leo hii kwenye hii video ninakwenda kuwaelekeza jinsi ambavyo karoti inaweza ikakusaidia kwenye ufugaji wa kuku. Hapa utaangalia namna ambavyo tunatumia hii karoti na inasaidia vitu gani na kiasi gani utawapa kuku wako kwa siku ngapi. Kwa hiyo isikilize hii video mpaka mwisho, manake karoti ni moja ya tiba za asili ambayo ni nzuri sana kama utaitumia. Na ukiambiwa utaje kitu ambacho kina vitamini A kwa wingi zaidi, mboga mboga ambazo zina vitamini A kwa wingi zaidi, basi namba moja kabisa ni karoti. Kwa hiyo karoti ina umuhimu mkubwa sana kwenye ufugaji wa kuku, na zipo aina mbalimbali za karoti ambazo zinatumika. Lakini zote zina vitamini A kwa wingi zaidi. Ukiachana na kwamba karoti ina vitamini A, lakini pia ina vitamini C. Pili, ina protini, ina madini kama vile calcium na potassium. Ninachokusii mpenzi mtazamaji ni kusikiliza hii video mpaka mwisho, lakini pia ninakukumbusha tuna kundi letu la mafunzo ambalo ada yake ni shilingi 5,000. Hii 5,000 utailipa na itakaa kwa muda wa miezi miwili. Ukijiunga na hili kundi utajua mambo mengi sana ambayo yanahusiana na ufugaji wa kuku wa aina zote. Tumewasaidia wafugaji wengi sana ambao wapo kwenye hili kundi. Na wewe usipitwe na masomo ya hili kundi kwa sababu yatakusaidia vitu vingi sana, na pia unapokuwa umepata changamoto pale ambapo unakuwa umekwama, basi sisi kwa namna moja au namna nyingine tunakuja kukusaidia. Tuna uzoefu mkubwa sana kwenye ufugaji wa kuku. Tumekutana na wafugaji wengi sana ambao wana changamoto tofauti tofauti. Jamani, ukiwa mfugaji usijifungie. Unaweza ukawa na mtaji mkubwa sana lakini bado changamoto zikawa ni mtihani sana kwako. Kwa hiyo ukijiunga na makundi ya ufugaji kama hili hapa la KingoFarm, basi changamoto hizo zinakwenda kuisha. Na uzuri wa kundi letu bwana, sisi tunapeleka vitu kisasa sana. Tupo karibu sana na wafugaji, wanafamilia wa KingoFarm. Ndio maana sisi tunachukuliaga kama yale makundi ni ya familia, ni wanafamilia wenzetu. Ukiuliza swali unajibiwa hapo hapo. Ukipiga simu basi tunakujibu hapo hapo, tunapokea simu. Lakini pia tunacho hichi kitabu cha safari ya ufugaji. Hichi kitabu kimewasaidia watu wengi sana. Hiki kitabu siku zote mimi huwa nasema kazi ya kwanza kinapunguza bajeti, yani bajeti zako. Kwa mfano unaweza ukachanganya chakula chako wewe mwenyewe. Lakini kazi ya pili, hichi kitabu kitakupa utaratibu mzuri sana wa namna ambavyo unaweza ukafuga. Hichi kitabu ni shilingi 10,000 na kipo soft copy, tunakulishia kule WhatsApp. Labda wewe ndio unaweza ukaenda kukiprinti hicho kitabu, na unaenda tu kukitoa copy tu, copy stationery, kina peji 21. Na pia kitabu cha tiba za asili, kama unahitaji kitabu cha tiba za asili, si mnaona sisi tunatumia tiba za asili. Hiyo rangi ambayo ipo kwenye hayo maji, huu ni mchanganyiko wa tiba za asili, na ukiangalia unaona kwa mfano hayo ni majani ya mpapai, humo ndani tumechanganya na kitunguu saumu. Kuna namna ambavyo tunaweka hiyo michanganyo. Sasa ukiwa na kile kitabu kitakuelekeza vizuri kabisa namna ambavyo unaweza ukatumia hizi tiba za asili. Tiba za asili zinasaidia sana. Yaani mimi binafsi kama KingoFarm tunatamani sana kama wafugaji wote wangekuwa wanatumia tiba za asili, wangejua asili kubwa ambayo ipo kwenye tiba za asili. Tiba za asili zinasaidia sana. Kama hivi juzi kati nilipokea kesi moja, kuna mfugaji ambaye akiwapa chanjo vifaranga wake huwa wanakufa. Yaani yeye ndio tatizo lake hilo, akichukua chanjo za dukani akiwapa basi huwa vifaranga wengi sana wanakufa. Akanitafuta kwenye simu, mimi nikamwambia kwamba acha kuwapa chanjo hizo, mimi nitakuelekeza chanjo za asili. Umeona, hadi chanjo za asili tunazo, vifaranga hawafi tena, hawafi tena. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tiba za asili zipo na msaada mkubwa. Hivi vitabu vyote soft copy tunatuma kwa njia ya WhatsApp na bei yake ni moja, ni shilingi 10,000.
Sasa turudi kwenye somo letu la kuhusiana na matumizi ya karoti na tuanze kuangalia umuhimu wa karoti kwenye mwili wa kuku. Nimewaambia kwamba mwanzo karoti ina vitamini A kwa wingi. Kwa hiyo kama ina vitamini A kwa wingi, kazi kubwa ya vitamini A huwaga inaongeza uono wa kuku. Hata kwa binadamu kama mtu ana udhaifu wa kuona, basi anahitaji apate vitamini kwa wingi. Kwa hiyo kama kuku wako watakula vitamini hii ambayo ipo kwenye karoti, basi kitakachowasaidia watakuwa wanaweza kuona vizuri kabisa. Na kwa uzoefu ni kwamba kati ya kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa, kuku wa kisasa huwaga wanakuwaga na uono mzuri usiku kuliko kuku wa kienyeji. Jamani, kuku usiku huwaga wanakuwaga hawaoni vizuri. Nadhani hili jambo mnalitambua vizuri kabisa. Na kama ni hivyo basi, kama utawapatia hii karoti utaweza kuboresha ule uono vizuri. Hata kama kutakuwa kuna taa hafifu, basi usiku wanaweza wakaona wakapata kula chakula vizuri kabisa. Na jambo jingine ni kwamba hii karoti ina kitu kinaitwa karotidini. Hii karotidini kazi yake kubwa waga inaboresha mmeng'enyo wa protini. Yaani inavunja vunja protini ambayo ipo kwenye chakula ambacho kuku anakula, alafu inafanya vile vinavyochukua chakula tunaitaga vinaitwa vil, vipo kwenye utumbo mwembamba, ndio huaga vinanyonya virutubisho ambavyo vipo kwenye chakula. Inavipa uwezo mkubwa wa kuweza kunyonya hii protini, ambayo protini ni muhimu sana kwenye ukuaji wa kuku kwa sababu ndio inahusika na unene wa kuku. Ili kuku awe wanene anahitaji protini, ili kuku awe mwenye afya nzuri anahitaji protini, ili manyoya ya kuku yawe mazuri yanahitaji nini? Protini. Unakuta kuku, kuna kuku mwingine ukimwangalia tu manyoya yake unakuta yanavutia sana, lakini mwingine ukiangalia unakuta manyoya yake hayavutii. Kuna manyoya yamelala, kuna manyoya yameanguka. Kwa hiyo kama atakuwa na protini ya kutosha, basi itamsaidia kwenye hayo mambo. Na kitu kingine bwana, karoti inasaidia sana, ni kama vile booster ya kuku, inamsaidia sana kuku kuweza kukua kwa wakati, kwa sababu karoti yenyewe kama yenyewe ina protini. Kwa hiyo unaweza ukaona ina kitu ambacho kina support protini, lakini yenyewe kama yenyewe pia ina protini. Na jambo jingine ni kwamba karoti inaimarisha mifupa na misuli. Kuna kuku wale waga wanashindwaga kutembea vizuri, unakuta kuku amelala chini anashindwa kutembea, miguu yake imenyong'onyea. Basi pale unakuwaga ni ukosefu wa madini ya calcium na potassium. Kwa hiyo kama utampatia karoti ambayo ina madini haya pia, basi kuku wako watakuwa wanatembea vizuri, hawatakuwa na shida ya kutembea, ya kushindwa kutembea vizuri. Na kama unavyojua kuna muda mwingine, kwa mfano wa broiler, unaweza ukahisi kabisa wamezidiwa labda uzito na mwili, lakini unakuwaga ni upungufu wa nini, wa hayo madini ya calcium pamoja na nini, na potassium. Sasa tuje tuangalie upande wa pili, unaiandaeje hii karoti? Karoti bwana, unaweza ukaiandaa kwa namna mbili. Unaweza ukaiandaa ili uichanganyie kwenye chakula, lakini pia unaweza ukaiandaa ili uweze kuiweka kwenye maji. Sasa kama unaweka kwenye maji, uta blend karoti moja. Kuna wengine wanatumia vinu, sawa. Karoti moja ukiblend ile pale unaiweka kwenye maji lita 10. Kisha ile juisi ndio utakwenda kuwapatia kuku waweze kula. Lakini kama unataka uchanganye kwenye chakula, basi utakavyofanya utaziosha vizuri, utaziblendi karoti zako. Ukumbuke kwamba itatoka unga unga, lakini ambao una majimaji kwa sababu ya asili ya karoti ambavyo ipo. Kwa hiyo utakuja sasa utachukua kwa mfano kama karoti zako, ule unga ule umekuwa kilo labda gramu 10 au gramu 50, tuchukulie gramu 50 au 100. Utachukua gramu 100 ya karoti, utakuja utachukua unga wa kawaida, huu unga wa mahindi, utachanganya na hiyo karoti. Kwa hiyo kama karoti gramu 100 na huu unga na wenyewe gramu 100, utachanganya. Ukichanganya utakuja utaianika. Ukianika basi itakauka kwa rahisi sana. Kwa hiyo ikikauka unaweza ukaituza, na kama utaituza kwenye chakula sasa utakuwa unaweka gramu labda gramu 20 Kwenye wastani wa chakula wa kilo 1, na hii utakuwa unaweka muda ambao unakwenda kuwalisha kuku wako. Yaani usichanganye kabisa kwenye chakula ambacho unakihifadhi. Huu unga uwe nao muda ambao unataka ukawape chakula kuku wako. Labda kwa siku kuku wako wanakula kilo 10 ya chakula. Kwa hiyo utakuja kuangalia kwenye kipimo cha gramu 20 kwa kilo 1. Kwa hiyo kama kilo 1 hapa itakuwa gramu 200, utachukua gramu 200 utakwenda kuchanganya na kile chakula kilo 10. Ukichanganya ndio utawapatia kuku wako, watakula vizuri kabisa na itawasaidia. Kwa hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukachanganya kwenye chakula. Kama umeipenda hii video basi unaweza ukalike hapo, unaweza ukacomment. Kwenye comment ulizeni maswali, kama kuna sehemu hujapaelewa vizuri uliza tu swali hapo kwenye comment na mimi nitakujibu vizuri kabisa. Au kama una swali lolote lile linalohusiana na mambo ya ufugaji basi ukiandika kwenye comment mimi nita. Na leo hii ninatoa zawadi kwa wale ambao wamefika mpaka hapa mwishoni. Kama una swali lolote lile kuhusiana na ufugaji liandike hapo kwenye comment. Kwenye video ya kesho nitaanza kusoma maswali yenu, lakini pia nitatoa majibu kwenye video ya kesho.